Jina yangu naitwa Mchungaji Gideon Mhiche. Letu la leo ambalo tutakwenda kuliangalia linaitwa ndoto iliyobebwa na kusudi la Mungu. Ndoto iliyobebwa na kusudi la Tatizo sio kusudi la Mungu, tatizo ni mtu ambaye amelibeba kusudi la Mungu. Kuchukia, usiogope. Mungu ameweka kusudi ndani yako, ndio maana maadui wanakuwa wengi nyuma yako, ndio maana vitu vya kukatisha tamaa vinainuka. Watu hawakuchukia watainuka, watu wakusema vibaya watainuka, watu kukatisha moyo watainuka, kwa sababu umebeba kitu cha kimungu na kusudi la Mungu ndani yako. Usiwe kama watu wengine ambao kia watu au wanaogopa watu au wanakata tamaa, wanaacha kufanya kwa sababu ya watu wanaowazunguka. Nataka nikwambie hivi, Mungu ameweka kusudi ndani yako, na Mungu akishaweka kusudi ndani yako anahakikisha ya kuwa kusudi lile linatimia. Usiruhusu mazingira ya watu watakao kuchukia ukaliangamiza na kuliua kusudi la Mungu ndani yako. Nataka nikwambie, nikutie moyo, usiogope katika jina la Yesu. Yesu ambaye yuko ndani yako na aliyeliweka kusudi hilo atasimama upande wako kwa nguvu zote. Yeye atakushika kwa mkono wake. Anasema atakutia nguvu, atakuinua mtu ambaye amechoka. Atamwambia mwanangu simama, songa mbele usiache. Atamwambia mwanangu inuka, songa mbele usiache. Anajua amewekeza kusudi lake ndani yake. Huyu Mungu aliyeweka kusudi ndani yako ana mawazo mema ndani yako, ana makusudi mema ndani yako, anakuwazia mema ndani yako, na hawezi kamwe kumwacha yule ambaye amewekeza kusudi lake ndani yake. Yusufu alikuwa amebeba kusudi la Mungu, lakini watu walipoinua kutaka kumchukia Yusufu, Yusufu akuwabadilisha au hakutaka kuliondoa kusudi la Mungu. Yusufu alielewa Mungu ameweka kitu ndani yangu, lakini watu wanainuka kinyume nacho. Mungu ndiye ambaye anapigana, sio wewe utakayepigana. Yeye aliyeweka kusudi na hiyo ndoto ndani yako ndiye ambaye atapigana, sio wanadamu wala sio mtu yoyote atakayeweza kupigana, bali ni Mungu tu peke yake ambaye ndiye anaweza kupigana. Nini nataka nikuambie, watu wakuchukie, ulimwengu kuchukie, marafiki wakuchukie, ndugu wakuchukie, usikate tamaa, usiogope, wala usivunjike moyo, wala usitafute namna ya kulia na kuhuzunika. Wewe jua umelibeba kusudi la Mungu lisilokuwa la kawaida, liko ndani yako. Mungu kaliweka pale na linakwenda kutimia katika jina la Yesu. Nataka nikuambie, kwa uwezesho wa nguvu za Mungu hakuna ndoto inayoweza kufa kwako, kwa sababu Mungu ndiye ambaye ameiweka hiyo ndoto na Mungu atakwenda kuisimamia. Usiogope watu, usiogope mazingira, usiogope watu waliokuzunguka, usiogope vitu na vitisho vya watu, bali wewe simama, inuka, endelea mbele na Mungu yuko upande wako. Hilo ni jambo la kwanza linaloweza kutokea ikiwa mtu amelibeba kusudi. Kwa hiyo usiogope, wanatafuta kusudi ndani yako, ndio maana wanakuchukia, ndio maana wanakusema, ndio maana wanakuvunja moyo, ndio maana wanakuzungumza vibaya kwa watu wengine. Wanakutafuta wewe ambaye umebeba kusudi ndani yako. Hakika watakuchukia wewe, lakini hawatalichukia ile kusudi. Watakuchukia wewe, halitoharibika kusudi. Wacha wainuke, wachukie, lakini kusudi la Mungu bado litabaki pale pale ndani yako. Mtumishi wa Mungu, unatumika maeneo yoyote au unafanya kitu chochote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, usiogope, Mungu yuko na wewe. Jambo la pili ambalo linaweza kutokea ikiwa mtu amelibeba kusudi, atasababishiwa hata kifo, yani hata mauti inaweza ikainuka kwa sababu umebeba kusudi. Kuna makusudi ya Mungu mengine ni makubwa, sio madogo. Kulikomboa taifa la Israeli kuwa njia mojawapo ya kuzungumza ndoto kwa habari ya nchi hiyo, majira yanayokuja, sio kitu kidogo. Kwa hiyo Yusufu alikutana na kitu ambacho ni cha hatari, ambacho kilisababisha mpaka aione mauti ndani yake. Sikia, nataka nikuambie, kuna majira unaweza ukaona kama kuna kufa mbele yangu. Naweza nikaona kama kuna mauti inanifuata. Naweza kuona kama kuna kifo kinanitafuta. Sio wewe tu, umelibeba kusudi la Mungu ndani yako. Ndio maana kuna watu watainua njama hata kukulisha sumu, hata kukuwekea sumu, kwa sababu wanajua mtu huyu aliyebeba kusudi ana matokeo ya kimungu ndani yake. Nataka nikuambie, kusudi la Mungu, nimekuambia pale mwanzoni, lina matokeo yasiyokuwa ya kawaida, lina matokeo ya kimungu makubwa.
Hata ulimwengu unaweza kubadilishwa kwa sababu kusudi la Mungu liko ndani ya mtu. Kwa hiyo adui akishatambua ya kuwa uko mbele kuna makusudi ya Mungu na matokeo makubwa, anaachilia vitu vikutoe kwenye mstari wa Mungu. Nataka nikwambie, hautokufa katika jina la Yesu. Wala hautoiona mauti katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu aliyeweka kusudi ndani yako anasimamia kusudi mpaka anahakikisha yule mtu aliyelibeba kusudi anafikia zile ndoto, na Mungu anakusimamia mwenyewe. Watakuwekea vitu ili uondoke, ili ufe, watakuwekea sumu kwenye chakula, kwenye maji, kwa sababu Mungu ndiye ameliweka kusudi ndani yako. Hautokufa katika jina la Yesu. Yatainuka magonjwa nyuma yako, watainuka watu ambao watatafuta uhai wako uondoke, kwa sababu ya kusudi la Mungu lililoko ndani yako. Watu watapanga njama mbalimbali wa kuonyesha ya kuwa wewe hautotoboa, hautofika mbali. Watainua vitu mbalimbali, watakumwagia madawa ili ufe, lakini Mungu ambaye ameliweka kusudi ndani yako kamwe hawezi kukuacha. Atakushika kwa mkono wake wa kuume na hautokufa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati Yusufu anawaambia watu zile ndoto, nataka nikwambie hivi, sio kila mtu akueleza ndoto ambazo ulizokuwa nazo. Kuna watu utawaambia maono yako, utawaambia mambo makubwa ambayo yako mbele yako, lakini kumbe ndio unatangaza vita. Wakati Yusufu anawaambia ndugu zake, ninaona kuwa ya kuwa kuna watu watakuja kunisujudia mimi, wakaelewa ya kuwa huyu mtu atakuja kweli kufanya hiki kitu. Wakamtafuta Yusufu ili kuziua ndoto zake. Nataka nikwambie, watakuja kukuua wewe, hata mwili wako utakapokufa, lakini ile ndoto zilizobebwa na kusudi la Mungu hazitokufa katika jina la Yesu. Wakati wamembeba Yusufu, wanamchukua wakamtupe katika pipa ili afie mule. Biblia inasema Mungu aliinua mtu ili tu amsaidie Yusufu atoke katika mikono iliyokuwa salama. Kwa hiyo kuna mipango na kuna mbinu na kuna mikakati itainuka ili tu ikutoe kwenye mstari wa Mungu na kwenye kusudi la Mungu mpaka mauti yako itakapokukuta, ili wakuone tu na umekufa na kusudi la Mungu ndani yako limekufa. Lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, huyu Mungu aliyeweka makusudi yake na ndoto zake ndani yako ana uwezo wa kusimamia na utazifikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata wakiandaa mauti ya kufa, hautokufa katika jina la Yesu. Hautokufa na hautaondoka, kwa sababu neema ya Mungu na makusudi ya Mungu yako yanakusaidia ukafikie kule ambako Mungu alipokuwa anataka wewe ukafike katika jina la Yesu. Kwa hiyo usiogope, itainuka magonjwa, itainuka vitu ambavyo vitataka vikutoe kwenye mstari wa Mungu. Nikwambie katika jina la Yesu, hata magonjwa yakayoinuka, ndoto zako hazitoumwa. Hata magonjwa yakayoinuka, ndoto zako hazitoumwa. Hata magonjwa yatakapoinuka, maono yako, mipango yako hayatoanguka.